Tumshukuruni sana Mola, ametujalia sisi kuwa ni ummati Muhammad, ummatun marhuma, ummatun muafa. Ya Rab, hatukuomba si kuwa kwenye umma huu. Angekuweka Mungu katika umma zilizopita huko nyuma, na wewe ungekuwa katika nyuma hizo, lakini akaona hata akuneemeshe, akulete hapa na wewe uwe katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka angalau tumshukuru Mungu kwa hayo, kwa sababu uwezo wa kufanya hija unaanzia kwenye hayo. Hija wanafanya watu, hija haifanywi na wanyama. Yaqulu rabbuna wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Madhali hija ni ibada, uwezo wako wa kwanza kutekeleza hija ni wewe kuwa mtu. Ungekuwa ng'ombe, ili kongamano, mshaona kongamano la ng'ombe? Wamekaa kongamano wanajadiliana, la, ni watu. Kwa hivyo Allah kakuwezesha hija kwanza kukufanya mtu, wewe kuwa mtu tu, uwezo wako wa kwanza unaanzia hapo. Lakini ona sasa, baada ya kufanya mtu, amezidi kukufanya uwe na uwezo, amekufanya Muislamu. Na hija ni ruknun matinun min arkani lislami. Tumejaliwa sisi ni Waislamu. Uwezo tusianze kuangalia mali kama nitakavyosema, tuangalie uko alikotutoa Mola, anatutayarisha tuje kuhiji, alikuwa anatuandaa huko. Haya, baada ya hayo, ndugu Waislamu, hii ni nyumba, sikusudii huu msikiti. Hii ni nyumba na kusudia ulimwengu. Hii dunia ni nyumba ameijenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujengea sisi. Akaweka ardhi na akasema wal arda wada'aha lil anam, akaweka mbingu ni paa lile, waja'alna samaa saqfa, ni nyumba yetu. Kabla hatujaja akatayarishia nyumba, lakini nyumba hii hajataka tukae milele hapa. Nyumba ni nyumba yake na ametupangia muda wa kuishi na baadaye tuondoke. Amesema Mola wetu, kullu man alaiha fanin, lazima tuondoke hapa twende huko kwenda kukutana naye. Sasa ikiwa hii ni nyumba, nataka niwakumbusheni, kila mwenye nyumba ambaye kakukaribisha amekuweka kwenye nyumba yake, anazo shuruti, anazo na harkani, ana na barnamij, ana mipango, anataka uishi kwenye nyumba yake kwa muktadha wa maelekezo yake. Wengine hapa mmebahatika, mnazo nyumba, ingawa umiliki wenu ni majazi, min babi isnadi alfi'li ila ghairi fa'ilihi. Zile nyumba mnazomiliki wengine si mmepangisha? Alhamdulillah, huyo mpangaji wako anakaa kwenye nyumba yako anavyotaka yeye, au anakaa ulivyompangia akae? Si mna masharti kwenye nyumba zenu? Sasa nyumba zenu ni sehemu ya nyumba ya Mwenyezi Mungu hii dunia. Kwa hivyo wewe na mpangaji wako nyote wapangaji. Mmiliki wa nyumba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, katuwekea taratibu za kuishi hapa. Miongoni mwa taratibu hizo ambazo lazima zifuatwe ni kwenda kutekeleza ibada ya hija. Acha kabisa fikra za kuona huna uwezo hivi sasa. Hata mwenye nyumba yake anataka ukahiji. Tutaeleza man istataa ilaihi sabila, man istataa ilaihi sabila. Lakini toka sasa lazima useme unaweza kwenda kuhiji.